Wanavyuo pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita wameanza masomo kwa kuchukua tahadhari za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, huku changamoto kubwa ikiwa ya kuepuka msongamano kati ya mtu mmoja na mwingine katika shughuli mbalimbali za masomo. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Katika vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania, vyuo hivi vilikuwa vimefunguliwa mara baada ya serikali kutoa tamko la vyuo vyote kufunguliwa tarehe mosi mwezi wa sita hapa nchini. Na vyuo hivi vilifungwa kwa hofu ya kuwaepusha wanafunzi au wanavyuo kuepuka ugonjwa wa corona. ITV ilipata fursa kuweza kuzungumza na baadhi ya wanafunzi katika vyuo hivi na kuweza kushuhudia katika moja ya chuo kikuu cha Dar es Salaam shughuli za ufundishaji zikiendelea.
Tuweze kumaliza. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tumejipanga, tunajua content za masomo yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa inatusaidia kufanya timing ya kila kitu ambacho coverage ya kila kitu, kwa sababu tutafanyia timing kupitia ile coverage iliyotolewa ya kila kozi husika.
Kwa muda uliobakia tumejipanga vizuri, kwa vipindi vimewekwa sawa, na hata sisi wanafunzi pia, kwa sababu ni muda mrefu sana tumekaa nyumbani na muda umeshaenda na mwaka unatakiwa kuisha. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kabisa kurudi katika masomo na kuwa sawa sawa, ni kufuata zile protocols, kusoma vizuri hadi mambo yaende sawa.
Nimejiandaa vizuri kwa sababu walimu wameshaanza kuingia darasani, wanafundisha na tunachukua tahadhari kwa sababu kabla ya kuingia kwenye magari kuja chuo tunanawa na tunavaa barakoa, na pia hata darasani tunakaa umbali wa tunaacha viti baadhi kama viwili.
Kuhusu tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mapafu wakati wanafunzi na wanavyuo hao wakiendelea na masomo, licha ya vyuo mbalimbali kuchukua hatua mujarabu katika kupambana na ugonjwa huo ikiwemo kupima joto mwili, tahadhari ya umakini ikatolewa.
Kwanza vyuo kufunguliwa tumeshukuru ili tuendelee na masomo, alafu maandalizi yako vizuri kama hivi tunavyoona, tumewekewa hapo sanitizer kabisa ina dawa. Kwa hiyo kabla ya kuingia ndani hupo inabidi tunawe mikono vizuri.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya chuo kufunguliwa, na kama rais wetu Magufuli alivyosema kwamba turudi tukasome, tunaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitumia kujilinda sisi kama sisi dhidi ya COVID-19.
Baadhi ya waadhiri walioongea na ITV wamesisitiza umuhimu wa kwenda na kasi ya masomo kutokana na muda mwingi kupotea wakati wa likizo ya lazima ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, huku vyuo vingine vikilazimika kuongeza muda wa masomo angalau saa moja kwa kila kipindi.
Maana badala ya kupunguza masaa kwenda 36 ambayo ni asilimia 75, tumeongeza yawe 78. Maanake wewe kama tumekupatia masaa manne, una uhuru wa kusema kwamba saa ya kwanza watakuja nusu, saa ya pili watakuja hawa, na bado wote wakatimiza masaa. Kwa hiyo hilo tumeliachia, ni administrative, ni flexible, watu watahakikisha kwamba wanakuwa na wanafunzi ambao wanaweza kuamudu. Lakini hiyo ndiyo mojawapo ya sababu ya kusema kwamba pamoja na kwamba mwongozo hausemi barakoa, wa wizara ulisema barakoa ni lazima, sisi tulisema kwa hali yetu iwe lazima.
Kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.